Naam, mtazamaji wa Trend TV, nataka nikupe habari kuhusiana na kitu ambacho kimetokea siku ya tarehe 18 baada ya gorofa kuporomoka siku ya tarehe 16. Tarehe 16 ndo gorofa liliporomoka pale KARIAKOO na watu kadhaa wamepoteza maisha, wengi wameokolewa na jitihada zimekuwa zikiendelea usiku na mchana. Mkuu wa mkoa yuko pale, waziri mkuu amekuwepo, yuko pale, anakuja mara kwa mara, lakini pia vile vile jeshi la uokozi la zimamoto, askari umeona wa JWTZ, watu ambao ni wasamaria wema wako pale usiku na mchana wakiwa wanahakikisha kwamba zoezi la kuokoa ndugu zetu wanatoka wakiwa wako salama. Lakini pia mirija imepita kule chini kwa ajili ya kuwapa hewa nzuri wakati zoezi hilo linaendelea, kwa sababu huwezi tu kufumua udongo out of nowhere, inaweza kusababisha lile gorofa likazidi kushuka chini na likaleta maafa mengine, wengine wakapoteza maisha wakiwa wako hai pale chini. Kwa hiyo zoezi linatumia akili nyingi, lakini pamoja na jitihada hizo zote kumekuwepo na matukio ambayo yametokea. Nadhani nimekufahamisha kuhusiana na tukio la Benedicto kuokolewa usiku wa jana majira ya saa 8, almost tarehe 19. Sasa Benedicto ameokolewa. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kutokea tarehe 16 mpaka tarehe 19, Benedicto alikuwepo kule chini kwa muda wa siku 3 na ametoka akiwa salama salmini. Ni jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini ukiachana na Benedicto, kuna vijana wawili, watoto wadogo tu, maskini ya Mungu, na wenyewe pia kumbe walikuwa wamekwama kule chini. Wao wameokolewa mnamo siku ya tarehe 18, yani siku ya jana, lakini ilikuwa ni mapema kidogo mchana, umeona eh? Kwa hiyo wenyewe nao pia wamespendi siku mbili wakiwa wako chini kule kwenye kifusi, lakini tunamshukuru Mungu wametoka wakiwa wako salama. Japokuwa kuokolewa kwa hawa watoto ni kitu ambacho kimewaumiza watu wengi, yani mioyo, unaelewa, yani watu wengi sana walikuwa very emotional, kwa sababu hata wababa ambao walikuwa katika zoezi hilo la uokoaji, baada ya kuona kwamba okay, hawa ni watoto wadogo tumewatoa huku wakiwa wako salama, lakini hawa ni wadogo mno, ni kitu ambacho kimewatoa mpaka wababa machozi, unaelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni very emotional baada ya watoto hawa kuokolewa. Na habari ya watoto kuokolewa, watoto wadogo hawa, nataka nikuelezea hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu anasema Mungu, watoto hawa ni wadogo kabisa, wameokolewa na wenyewe pia wakiwa hai kutoka kwenye kifusi siku hii ya leo tarehe 18. Umeona eh? Alafu hapo akaeleza kwamba bwana, hii ni picha ya watoto wakiwa wameokolewa wakiwa hai kwenye kifusi leo. So hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili. Kuna mtu anasema bwana, kiukweli Mungu ni mwema. Hii ni habari ambayo ilikuwa inasumbua sana akili yangu. Namuwaza sana huyo mtoto. Hao watoto walikuwa wamesema kwamba yuko ndani, yuko ndani. Uwi, asante Mungu. Vipi kuhusiana na mama yake? Okay. Ya, hii ni habari ambayo kama ulikuwepo pale KARIAKOO wakati zoezi linaendelea, watu wengi sana walikuwa wanazungumza kwamba bwana, kuna mtoto humo kwenye kifusi. Umeona, watu wengi sana walikuwa wanafahamu kwamba kuna mtoto, kwa hiyo walikuwa wanatamani kujua kwamba anaendeleaje. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawasumbua kichwa watu wengi sana kutaka kujua kwamba huyu mtoto jamani atatoka akiwa salama, lakini jambo la kumshukuru Mungu na jitihada ambazo zimetolewa eneo la tukio, mtoto ametoka akiwa yuko salama. Umeona eh? Na ndio maana nikakwambia kwamba watu wengi sana walitokwa na machozi baada ya kumuona watoto hawa wakiwa wanatolewa wakiwa salama salimini. Umeona bwana, kuna mtu anasema kwamba bwana, kiukweli utukufu ni kwa Mungu, glory to God. Kuna anasema kwamba bwana, Mungu wetu ni mwema sana, mimi nimefurahi na ninashukuru kuona hawa watoto wakiwa wametoka wakiwa salama. Haleluya, Mungu ni mkuu. Mtu mwingine amekuja kuandika hivyo, anaitwa Roselia, amekuja kuandika hivyo kwamba haleluya, Mungu ni mkuu, kwamba hakika Mungu ni mwema kila wakati. Yani God is great all the time. Kwa mtu anasema bwana, sio mtoto ni watoto jamani, hao walitoka wawili, of course yeah. Watoto kweli walitoka wawili bwana, walikuwa wako wawili hawa watoto na wote waliokolewa wakiwa wote salama salimini, wote walikuwa wako hai. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kuna mtu hapa ameandika kwamba asante Yesu. Kuna mtu ameandika Mungu mkubwa, kiukweli tunamshukuru Mungu kwa hili. Umeona? Kwa hiyo kitendo cha watoto hawa bwana kutolewa wakiwa wako hai ni jambo ambalo limegusa hisia za watu wengi sana. Lakini pia kwenye issue ya Benedicto, ambapo jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji ambapo limesema kwamba limefanikiwa kumwokoa manusura Benedicto Rafaeli usiku wa tarehe 18, sorry, usiku wa tarehe 19, kwa sababu ilikuwa ni saa 8 za usiku, usiku wa tarehe 19 Benedicto Rafael usiku huo akiwa yuko hai baada ya kukaa chini kwa muda wa siku 3 tokea Novemba 16 gorofa lilipoporomoka. Umeona? Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilifanya watu wengi sana washukuru.
Umeona hata Benedicto alivyookolewa ni kwamba watu walipiga sana makofi kwa kupongeza jitihada ambazo zimefanyika mpaka huyu jamaa ametoka akiwa yuko hai. Yeah, so ilikuwa ni moment ambayo ni very emotional. Ilikuwa ni moment ambayo watu wengi sana hawakutegemea kwamba majira yale ya usiku ule, ikiwa ni siku ya tatu tayari, kwamba atatoka mtu akiwa yuko na afya njema, akiwa yuko hai kama the way ambavyo Benedicto alivyookolewa. Kwa hiyo watu hapa wamekuja pia kuweka maoni yao, kwa mtu kwamba bwana unaelewa kwa nini anapigiwa makofi. Hiyo ni saluti. Kwamba wamemkaribisha tena nyumbani. Umeona? Kwa hiyo kuna watu walipiga makofi kwa sababu ilikuwa yani huyu jamaa ni mwamba, unaelewa, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba kumuona kijana akiwa ni jasiri ameishi kwa siku tatu chini ya kifusi, unaelewa. Ndio maana watu wakawa wanapiga makofi baada ya kumuona Benedicto anatolewa kule chini. Kwa kuna mtu hapa ameandika kwamba utukufu ni kwa Mungu hakika, kwa msa kwamba bwana huyu mbebaji nataka picha yake front page. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu of course huyu Benedicto alivyookolewa kuna mtu alimbeba mgongoni, unaelewa yani haraka haraka ile kumwaisha kwenye ambulance ili apelekwe hospitali. Ujamaa Benedicto alibebwa mgongoni chapchapu ili awaishwe. Lakini pia ule mchana watoto walinyanyuliwa pia, walivyotolewa tu kule chini ikabidi wapewe kwanza hewa safi, unaelewa, kwa sababu wale ni watoto wadogo. Walivyotolewa tu kule chini ikabidi wawekewe, wasaidiwe kupumua kwa oxygen ili wapate hewa safi, kwa sababu unajua ubongo unahitaji oxygen ili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo na hao watoto walikuwa wametoka kule chini, of course hewa haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo walivyotolewa tu wakapewa oxygen kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubongo wao unapokea hewa safi ili uweze kufunction vizuri, kwa sababu inaweza ikaleta damage wakiwa kama bado ni wadogo kwa kiasi kile. Kwa hiyo tutafuatilia pia habari kwa undani zaidi kuhusiana na hao watoto wanaendeleaje, lakini pia vile vile tutafuatilia habari kiundani zaidi kuhusiana na Benedicto ambaye yeye amekaa siku tatu akiwa yuko kule kwenye kifusi na akaokolewa usiku wa kuamkia leo saa 8. Na hiyo nayo pia ni moja kati ya habari ambazo watu wengi sana wanataka kufahamu kiundani nini ambacho kinaendelea katika maisha yao baada ya kuokolewa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba watu hawa wametoka wakiwa hai, watoto wadogo ambao watu wengi sana walikuwa wanaumiza kichwa kwamba baada ya kusikia kwamba kuna watoto pia wapo humo ndani. Kwa hiyo ni jambo ambalo kuona kwamba wametoka wakiwa hai limeleta kidogo utulivu wa mioyo ya watu wengi ambao walikuwa wanafuatilia hii issue kwa karibu. Kwa hiyo tutazidi kufuatilia kwa karibu tuweze kuona baada ya hapa nini kimeendelea, lakini pia tutakupa habari zaidi kuhusiana na kila mtu ambaye atakuwa anaokolewa akiwa yuko hai, kwa sababu leo ni siku ya tatu, sasa tunaelekea siku ya nne. Kwa hiyo tutakuwa tunakupa habari mara kwa mara. Kwa hiyo weka maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.